Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatunika kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi habari ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo inamhusu Rayvanny kuonekana ameshindwa kabisa kuvumilia, ameshindwa kuvumilia na ameamua sasa ajirudishe tena kwa mwanadada, ajirudishe tena kwa mrembo Paula Masanja. Kiukweli ni kitu ambacho kimeweza kushtua watu, lakini mostly wanasema kwamba Rayvanny ameshaishiwa kiki. Rayvanny ameishiwa kiki kwa sababu kila ngoma anaotoa haipati attention kivile. Kwa hiyo anafikiria sasa ni namna gani naweza kurudisha kiki zangu mjini, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba ndio maana aliweza kuonekana na Fedha Case, licha kuwa Fedha Case mwenyewe ameshaelezea na kusema kwamba yeye na Rayvanny wameanza kitambo sana, ni marafiki kitambo, muda mrefu sana ni marafiki, washikaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba urafiki wao umeanza hivi karibuni, ni marafiki hata kabla hajamjua Harmonize. Fedha Case aliweza kuelezea vile, lakini watu wanaamini kwamba Rayvanny aliweza kutumia kama kiki aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo. Lakini tena baada ya kuonekana ameanza kujirudisha tena kwa mwanadada Paula. Issue inabaki pale pale kwamba huyu anataka kutembelea upepo wa Paula, kwa sababu kipindi kile ambacho yupo na Paula alikuwa na trend sana, vitu kama hivyo, wakaimbiana manyimbo Born and Cried, vitu kama hivyo, mambo yakawa ni mazuri kwa upande wake. Akiachia ngoma ilikuwa inatembea, lakini that time tukumbuke pia alikuwa bado kwa Diamond, alikuwa bado yuko WCB. Kwa hiyo sidhani kama ni ukweli kwamba Rayvanny kumposti Paula anatafuta kiki aweze kuongelewa. Sometimes tu ni bado wana mahusiano, ila tu aliamua kuweka mambo yao private. Unajua Rayvanny si mtu wa hivyo. Rayvanny kwenye masuala ya mahusiano si mtu ambaye angekuwa late, kama angekuwa ni mtu ambaye anapenda kiki ya wanawake, basi angekuwa anabadilisha badilisha wanawake mara kwa mara. Lakini toka amekuwa na Rayvanny hakuwahi tena kuhusishwa tofauti na Nana ambaye alikuwa ni video vixen, lakini kulingana na ile video ambazo zilivyokuwa zinapostiwa zile picha nini, wakasema kwamba watakuwa na mahusiano hadi Nana anapata mtoto, wanaamini kwamba yule mtoto atakuwa ni wa Rayvanny, vitu kama hivyo. Lakini Rayvanny si mtu wa kiki za wanawake, si mtu wa kiki za wanawake. Huenda tu aliamua kubadilisha system ya maisha kati ya Paula pamoja na Rayvanny mwenyewe, ili mambo mengine waachie walimwengu waongee yote, vitu kama hivyo. Lakini still wapo wote, au walikosana kweli, walikosana kabisa, lakini sasa imefikia hatua wameamua kukaa chini wakamaliza tofauti zao, Rayvanny pamoja na Paula, na maisha yanaendelea kama yote. Mambo yaende kama kawa kama dawa. Sasa Rayvanny bana, siku ya jana kutoka ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliamua kushow love kwa mpenzi wake aliyekuwa, lakini sisi tunaamini kwamba mshaachana kwa sababu Fahyma inasemekana ni mjamzito. Fahyma alipelekwa mpaka ukweni, alikuwa ameenda msibani baada ya kakake na Rayvanny kuwa amefariki, akapelekwa kule akaonekana ni tumbo kubwa, vitu kama hivyo, lakini pia akaonekana na ndugu wa Rayvanny. Kwa tukaamini kwamba penzi limesharudi kwa Fahyma. Fahyma na Rayvanny mambo ni moto kweli kweli. Sasa tena kuonekana Rayvanny anarudisha mpira kwa golikipa, basi tunaamini huenda wawili hawa umerudiana, ila Fahyma anabaki kama mzazi mwenzie tu. Sasa Rayvanny yeye aliweza kuposti picha ya Paula na kuweka ma emoji ya love, mapenzi ya moto kweli kweli, kwamba love on fire, mapenzi ni ya moto kweli kweli. Uwezo kwamba jamani, huyu mwamba amerudi maskini, ni alijua itakuwa bonge la kiki, lakini wapi, watu tuko busy na matokeo ya Yanga. Alijua itakuwa ni kiki, lakini wapi haja trend. Wanasema kwamba imetrendi bwana, ndo maana mmecomment. Wanasema kwamba sawa 225 babi. Wanasema kwamba namuonea huruma Fahyma, yani ni aibu sana, aibu kubwa mno. Wanasema kwamba aibu hana, kwani walikuwa pamoja, si mtu tu na mzazi mwenzie. Wanasema kwamba hata kama kwani ana force mapenzi bado. Wanasema kwamba amezidi naye atafute mwanaume aolewe. Huyo Rayvanny sio muoaji, kila siku anaachwa anarudiwa. Wanasema mimi kama mwanamke najua maumivu yake, sio yeye dia, ni moyo tu anapenda. Wanasema tena atakoma haswa, kwani Rayvanny ndio ana peke yake. Wanasema kwamba Bonnie and Clyde wamerudiana. Sasa ile mimba ya Fahyma itakuwaje, maskini wa Mungu? Da, pole kwake kujipendekeza kote kule. Wanasema kwamba da, yani Ni kupokezana tu kutrend. Juzi Harmonize na Esma, jana Zuchu na Simba, leo Rayvanny na Paula. Yaani kifupi ni kwamba kila mtu ana trend kwa wakati wake. Wasema walifanyaje sasa jamani? Mimi sikuona Esma na Harmonize. Wasema kwamba wewe ni mgeni hapa Insta. Rayvanny na Paula, Esma na Harmonize ni new couple in town kwa sasa. Wasema kwamba sio kweli. Walifanyia sasa jamani, ni hapa hapa tu au ni Snapchat? Wasema tusubiri kesho, sijui ataibuka nani na kiki nyingine. Wasema huyu jamaa siku hizi makiki tu za makiki ya kijinga, anatafuta kutrend, anatafuta kuongelewa, lakini watu washamfungia vioo, hawana time naye kabisa. Wasema last week ndio msanii aliongoza Spotify na ndio namba 2 YouTube. Wewe ni nani unamuongelea Rayvanny? Haters, hamtofanikiwa katika maisha. Wasema Spotify ya nani aongoze Diamond akiwa anapumua au ameshakufa? Acha ujinga. Wasema kwamba last week Rayvanny top artist Spotify, ngoma yake ya Forever imepata streams 150,000. Halafu amegain 100,000 K monthly listens last week. Inaonekana unalopoka tu na ufuatilii mambo wewe mjinga. Wanabishana baada ya kusema kwamba Rayvanny bana keshua mziki. Rayvanny keshua mziki, amebaki kuongea ongea tu. Se mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni hatari. Huyu anasema kwamba na Snapchat pia Rayvanny mwangalieni kama yupo salama. Na Snapchat pia mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Wasema kwamba kwani walikuwa kwenye kapo jamani, who care? Tunafika mjini wenyewe bila pressure. Wasema kwamba alikuwa kijijini kumbe amshukuru Rayvanny, sasa kiki tu hiyo Rayvanny aweze kula tena chombo cha Waarabu. Wasema kina thamani sana, kingekuwa kina angemtumia huyo bibi waganga, lakini mbona hakumtumia nyota ya bundi kuruka usiku. Wasema kwamba eti mama mtoto kwani kuzaa naona hapo wanabishana. Wanaambiana kwamba mambo kule yamekuwa ni moto kweli kweli. Wasema kwamba tushazoea apewe mimba atulie. Wasituletee shobo sisi, alafu kwenye kweli nimeamini maneno ya mpwa kaishiwa mshikaji, yani hana nyimbo tena. Wasema kwamba watafutaji jamani, mlisema Rayvanny ako na mimba, sasa itakuwaje? Asema huyu naye anataka kutrend, kaona Konde na Esma, Mondi na Zuchu, naye amebidi atafute pa kufia. Jamani, mambo yameshakuwa ni magumu kweli. Mjini kwenda ni kazi, inabidi utumie nguvu nyingi sana, utumie nguvu nyingi ili uweze kusifiwa, uweze kuongeleka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba mambo ni magumu sana kwa sasa, mambo hayaendi kabisa. Kiki mjini zimekata. Bwana, wewe sijui na maoni gani, weka mtandao kucheza nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujiakishia na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena.